Ya uumbaji mpya. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya wema wako na rehema zako. Asante kwa ajili ya taifa la Gosheni, taifa la Tanzania ambalo ni takatifu, ambalo ni urithi wako. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya rais wa taifa hili. Asante kwa ajili ya Rais John Magufuli ambaye umemwinua kwa ajili ya kuongoza taifa lililopendelewa, taifa takatifu, taifa ambalo umelipa kuwa tajiri kuliko mataifa mengine, taifa ambalo umelijalia vito vya thamani, madini ya ajabu, mandhari ya ajabu, amani ya ajabu, utulivu wa ajabu, unyenyekevu wa ajabu, ukarimu wa ajabu. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya rais huyo. Asante kwa ajili ya hekima ambayo umeweka ndani yake. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya nguvu na afya ya kiungu ambayo umeweka ndani yake. Tunalibariki jina lako, na yeye tunamhamishia mahali hapo ambapo uzao wa Mungu wanaishi, yeye na kanisa wake na watoto wake na baraza la mawaziri tunawahamishia mahali hapo, na bunge tunalihamishia mahali hapo, na muhimili wa mahakama tunaomba wahamie hapo ili watende haki ambayo umeiweka ndani ya hili taifa. Asante kwa ajili ya wakuu wa mikoa, wilaya, tarafa, kata, vijiji, na wao tunawaweka mahali hapo. Makamu wa rais na yeye tunamweka mahali hapo. Waziri mkuu na yeye tunamweka mahali hapo. Waziri wa mambo ya ndani na yeye tunamweka mahali hapo. Majeshi yote tunayaweka mahali hapo. Jeshi la wananchi tunaweka mahali hapo. Polisi tunawaweka mahali hapo. JB tunawaweka mahali hapo. Magereza tunawaweka mahali hapo. Immigration na wao tunawaweka mahali hapo. Fire na wao tunawaweka mahali hapo. Usalama na wao tunawaweka mahali hapo. Asante kwa ajili ya vyombo vyote vya dola. Asante kwa kuwa wote na wao umewapa kuwa uzao wako, maana wako ndani ya taifa takatifu. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya mikoa yote, wilaya zote, tarafa zote. Tunamwinua na rais wa Zanzibar na makamu wake na waziri kiongozi na baraza la mapinduzi pamoja na wawakilishi na wakuu wa mikoa ndani ya Pemba pamoja na Unguja tunawainua. Asante kwa kuwa wote utawapa hekima, maarifa, utawapa kukupenda wewe, kukujua wewe, kukuabudu wewe. Mungu Baba uliyekuja juu ya nchi, tunakushangilia asubuhi ya leo, maana ni wewe uliyetenda haya kwa damu yako. Haleluya. Shika neno. Basi tunasimamisha ibada hii ya mahali pa Mungu na uzao wake katika uumbaji mpya na mbingu mpya na nchi mpya kwa damu ya Mungu mwenyewe. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunabadilisha maji haya kuwa damu yako wewe mwenyewe. Ndani yake tunaingiza uumbaji mpya wa kuishi mahali ambapo Mungu ulikuwepo ukiwa bado peke yako kabla hujawaza kuumba chochote, na sisi tunaingia mahali hapo. Hii damu yako ni damu ya msamaha ambayo inamtakasa kila mmoja ambaye anapenda kutakaswa na wewe, inamsamehe kila mmoja ambaye anapenda kusamehewa na wewe, kila mmoja ambaye.
Mwambie Mungu asante Baba kwa damu yako na kubariki na kuinua na kuhimidi na kusujudia, maana umeonekana kwa namna ambayo tunatokea na kutukuza na kubariki na kuhimidi na kushangilia. Ni Mungu wa ajabu anayestahili kuabudiwa. Tunapiga makofi ya shangwe kwa damu yako. Imekuwa kubwa. Naomba muinue zile hati. Inua hapo hapo ulipo zile hati za shamba. Inua hapo hapo. Inua kama umekuja nayo. Inua hivyo. Ndio wachache namna hiyo jamani. Maisha mapya huna hati. Mbona niliwaambia mje nayo jamani? Unajua hayo ndio yalimponza nani? Kesho mje nayo sasa. Haya, mmesamehewa bure, kesho mje nayo. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya hati za mashamba. Ukiwa na leseni uje nayo. Maana ndio shamba lako. Kama una leseni ya udereva, lakini uwe ni professional driver, yaani unaishi kwa hiyo. Si ndio shamba lako hilo? Sawa eh? Yaani ile kazi unayotegemea uinue. Kama ni mfanyabiashara uinue nini? Leseni ya biashara. Yaani nataka chochote kinachokuingizia kipato nataka nikihamishie wapi? Pale. Ndio nilichokuwa natafuta. Ili kikae pale. Wewe mnasikiliza vizuri instructions eh? Unajua kwenye mtihani, unaweza ukaingia kwenye mtihani wakaweka hapo. Alafu kwenye instruction usifanye swali hata moja. Alafu wakaweka maswali rahisi mle. Wewe ukaya kwa sababu ya ulafi ukaona ni rahisi ukafanya yote, umeshapata zero. Sasa instruction ilisema usifanye hata moja. Sasa mbona mnasikiliza maelekezo eh? Maana juzi nilisema mje nayo, jana nilisema mje nayo. Sasa mimi nitaka vihamie wapi? Pale. Hamtaki kufanya biashara pale? Na kazi zifanyikie wapi? Pale. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo ninalibariki jina lako kwa kuwa kuanzia sasa hivi nahamia, kabla hujawaza kuumba chochote, taishi hapo, tafanyia biashara mahali hapo. Nalibariki jina lako kwa kuwa mtalima mashamba nikiwa hapo, mtachimba madini nikiwa hapo, mtalea watoto nikiwa hapo, mtahubiri na kufundisha nikiwa hapo. Nalibariki jina lako kwa kuwa nimefanikiwa kwa damu ya Mungu. Imekuwa. Shika neno. Sasa kuna wazee wamesikiliza ibada ya iliyopita, basi wameniletea askari pale, mkiwaona msishangae, nitakuwa nafuatana nao. Shika neno. Kwa hiyo sikiliza kidogo. Kwa hiyo msije mkaona nafuatana nao mkafikiri wamekuja kunikamata. Shika neno. Kwa hiyo msafara wa mbingu mpya na nchi mpya umeshaanza. Shika neno. Kwa hiyo muwapende, muwasalimie vizuri, ila ukiona hawajaitika usipate shida, kwa sababu wako kazini. Maana hata Elisha alimwambia Gehazi, ukienda yeyote utakayekutana naye njiani akikusalimia usiitike. Kwa hiyo ukiona hawajaitika usipate shida, wako kazini.